Mimi huyu James ni mwanangu ambaye baba yake ni mtoto wa shangazi yangu, ambaye niko hapa kwa ajili ya kuratibu kama mwazini wa familia hii wakati baba wameenda hospitali kwa ajili ya kufanya postmortem. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuratibu huu msiba.
Na pengine nini sasa kinaendelea? Tumempoteza James, ni pigo ndani ya familia, kwa ndugu jamaa na marafiki, hata na wanafunzi wenzake pia.
Haya yote tumeachia vyombo vya polisi vinafanya uchunguzi ili kujua nini kilichotokea. Ndio.
Na kwa sasa taratibu zikoje, pengine nini kinachoendelea?
Kwa sasa taratibu, ratiba yetu ipo hivi. Jumatano tunategemea kama mipango itaenda vizuri, ni siku ya kuaga katika usharika ule wa KKKT Tabata Kuu, na siku ya jioni tutasafiri kwenda Moshi, Old Moshi Tela Mande, kwa ajili ya kumpumzisha kijana yetu James katika nyumba yake ya milele.
Kwa asiyefahamu sasa msiba uko maeneo gani?
Kwa wale wasiofahamu msiba huko hapa Kimanga Mwisho. Ukifika Kimanga Mwisho utachukua boda pale itakuleta msibani.
Poleni sana.
Asante.
Labda kwa sababu James ni mwanao, pengine unaweza kutuelezea sifa zake, alikuwa ni mtu wa namna gani, alikuwa anapendelea nini zaidi?
Kwa upande wetu wa sisi familia, James alikuwa ni mchangamfu, ni mpenda kumcha Mungu na anashiriki na jamii vizuri tu, alikuwa hana shida yoyote.
Pengine mara mwisho kuwasiliana naye ilikuwa lini na mlikuwa mkizungumza mambo gani?
Kwa kufahamiana, maanake mimi naishi Kigamboni. Hayo mzazi yeye ndo anajua ile dakika za mwisho waliokuwa wameongea nini na mipango yao ya kumaliza shule, manake hata ukifuatilia kwenye taarifa zile anasema alifanya vizuri kwenye mitihani yake hii ya mwisho. Kwa hiyo ilikuwa ni sifa kwa familia yetu.
Ukiwa kama mwanao sasa, mlikuwa mnapenda sana kuzungumza mambo gani ama ukiwa mnawasiliana?
Yeye alikuwa ana ile ya kujituma na kusoma ili afanye mambo makubwa mazuri ambayo yatamuongoza katika maisha yake na upande wa familia kiujumla.